Okay, naam, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe ni 27 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ile gazeti lako pendwa kabisa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu, tukianza kulinyumbua kwenye kurasa zake za mbele, linaanza kwa kutujuza kwamba Chadema ya komaria ugumu wa maisha yatoa kauli mgomo. Okay, naam, imekuwaje na ni wapi taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa nasema kwamba ngoma ngumu, hiyo ni katika tozo gesi kwenye magari. Mgomo mgumu hatima yake leo. Huyu ni Mwigulu asema kilio kimesikika, kinafanyiwa kazi kwa uzito na hatima yake kujulikana kwenye muswada wa sheria ya fedha. Okay, hiyo ni ngoma ngumu hatima yake hii leo. Hapa inasema kwamba mgomo wa wafanyabiashara waacha vilio mikoa 7. Mgomo wa wafanyabiashara waacha vilio mikoa 7. Okay, naam, ndio gazeti lako la Mwananchi. Spoti Tanzania leo ndo gazeti nalo hapa mezani na lenye tukilinyambua kwenye kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Simba Sports Club yapata mrithi wa Miquissone, huku nako Agosti 3 Chama Dube kutikisa nchi. Okay, hiyo ni Agosti 3. Tanzania leo ndo gazeti nalo hapa mezani. Kauli mbiu inasema sauti ya Mtanzania. Katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba vipaumbele 25 vya Samia sekta ya mifugo na uvuvi. Okay, vipaumbele 25 vya Samia katika sekta ya mifugo na uvuvi utavipata katika ukurasa wa 12 na wa 13 kwenye gazeti lako hili la Tanzania Leo. Katika habari INEC NEC yatoa vibali kwa asasi utoaji elimu ya mpiga kula. Okay, naam, hapo anasema kwamba hoja 7 zajibiwa, bajeti yapitishwa. Trilioni 45.35 za idhinishwa kule bungeni, hivyo serikali yapokea maoni ya wabunge. Okay, naam, hiyo ni hoja 7 zajibiwa, bajeti yapitishwa. Huku nako TANESCO na wawekezaji wakubaliana kule Ludewa. Okay, naam, hapa nasemaje kwamba serikali kuwaweka viongozi kikangoni. Hii ni kupitia ukusanyaji wa ushuru wa mazao. Utaipata pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako Bashungwa asema makandarasi wazawa kupewa miradi ya shilingi bilioni 50. Okay, naam, huyo ni Bashungwa. Naam, Wamachinga sauti ya wanyonge ndo gazeti na hapa mezani. Lenyewe kwenye habari kuu tukilinyumbua hapa inatujuza kwamba Ruto akataa kusaini muswada tete wa fedha, ataka marekebisho zaidi. Bunge la idhinisha ombi la baraza la ulinzi kutumiwa kwa jeshi la ulinzi la Kenya kulinda amani. Okay, tena pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Amesema kwamba makandarasi wazawa kupewa miradi ya bilioni 50, huku nako bunge lapitisha bajeti kuu ya serikali kwa kishindo 2024 2025. Okay, naam, Wamachinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa natujuza huyo si mwingine bali ni Bakari Mwamba Mwamnyeto aongeza miwili Dar es Salaam Yanga African, bila kusahau naye Romarisa amfuata Zahel kule Namungo. Okay, naye Mutare atua Dar es Salaam na familia yake kusaini Simba Sports Club. Okay, naam. Mwanahabari tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa kwenye kurasa zake zinatujuza kwamba Yanga Sports Club yaruhusiwa kusajili. Okay, naam. Dar es Salaam Young African waruhusiwa kusajili.
Okay, katika habari picha hapo unapo kwa kando, hiyo ni taarifa kwa umma. Okay, naam, na Arsenal wamuuza Bakayoko. Okay, bila kusahau Adrien Rabiot aivuta Manchester United. Okay, naam, Mwanahabari gazeti bora kabisa hapa katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba bunge lapitisha bajeti kuu kwa kura 362 kati ya 381 za waliokuwemo. Okay, naam, kunako Tanzania yashika nafasi ya 5 duniani ya kuvutia watalii kimataifa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba Rais Samia atoa dawa za zaidi ya shilingi milioni 100 kambi ya matibabu Arusha. Okay, hiyo ni Rais Samia atoa dawa zaidi ya shilingi milioni 100 kambi ya matibabu kule Arusha. Okay, naam, huyo ni RC Makonda asema ni utekelezaji wa ahadi yake kwa kambi hiyo na dhamira yake ya upatikanaji wa huduma bora za afya. Okay, naam, hapa anasema kwamba serikali ya wakumbuka wakandarasi wazawa. Huyo ni waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa asema imesikika kilio chao na imeamua kupandisha wigo wa thamani ya miradi yao kutoka kiasi cha shilingi bilioni 10 hadi kufikia shilingi bilioni 50. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kuna Rais Ruto auondoa kabisa muswada wa fedha 2024. Okay, na taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Taifa Tanzania kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Mwanyeto kusaria Dar es Salaam Yanga African amwaga wino miaka miwili. Okay, nam kunako mchezaji aliyepewa thank you Simba hatua JKT Tanzania ni yupi amekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 14. Taifa Tanzania uzalendo kwanza ndo gazeti nalo pa mezani na lenye tukilinyumbua kwenye habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba TAKUKURU asasi za kiraia wajadili kudhibiti rushwa chaguzi zijazo. Okay, naam. Kumbuka maneno hii ni TAKUKURU asasi za kiraia wajadili kudhibiti rushwa katika chaguzi zijazo. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3. Kunako kwenye soma ndani zaidi, huu ni mgomo wa Kariakoo wasambaa hadi Tunduma. Okay, naam. Gazeti lako la Nipashe ndio nalo hapa mezani, nalo tunalianza kulinyumbua kurasa zake za nyuma. Kwanza upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba Simba ya mpa Chama masharti, uongozi umemtaka kukubali masharti yao ili kumpa mkataba mwingine, vinginevyo ni nini? Ukizama kiundani zaidi zako la Nipashe kata kiu ya michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Hii ndio kunako serikali yazitaka Yanga na Simba kufanya usajili mzuri kimataifa. Okay, nam Nipashe mwanga wa jamii katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba sakata la sukari, wakala chakula apewa jukumu. Hiyo ni siri ya upandaji holela wa bei, hujuma za waagizaji wakubwa. Taifa nao pia kiundani zaidi endelea kuipata katika ukurasa wa pili. Naye Mbowe asema miaka 7 wa Tanzania wanalalamika kila kona hapa nchini, nayo serikali yaipatia dawa za milioni 100 kliniki ya Makonda kule Arusha. Okay, naam, hapa nasema kwamba mgomo wa wafanyabiashara wasambaa hadi kusini na nyanda za juu, kusini za nyanda za juu. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako serikali nyongeza ya 7% kikokotoo si haba isibezwe. Okay, naam, Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili.
Zindiko iye ni mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani, na gazeti tukaanza kulinyambua hapa katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa kwenye habari picha anasema kwamba Mutale Debora wafichwa Dar es Salaam. Okay, hiyo ni Mutale naye Debora wafichwa Dar es Salaam. Kunako mkongo mpya Yanga chupuchupu asaini na Simba Sports Club afunguka walivyomfuata kwao apinga Harris. Ampinga Harris. Okay, wewe ni mkongo mpya wa Dar es Salaam Young African chupuchupu asaini na Simba Sports Club afunguka walivyomfuata kwao ampigia Harris. Okay, naam, yule katika upande wa michezo na burudani. The Citizen ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenye tukilinyumbua kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa. Hapa inatujuza kwamba youth have their ways as Ruto declines to sign financial bills. The full story can get in page 3. Huku nako government working on traders concerns say Mwigulu and Chamber. You can get this full story on page 3. Okay, hapa nasema kwamba keys reforms as budget gets ringing approval. The story on the story you can get it also on page 2. Okay, naam, hayo ndiyo magazeti na siku ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi kabisa, tarehe ikiwa ni 27 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa hapa nchini Tanzania. Napenda kutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.